Tamani kujua kuwa una ujauzito.
Ndiyo, ni mjamzito.
Bila shaka hiyo mimba itakuwa ni ya Zeni.
Maana yake nishakusamehe.
Kwa hiyo tunaweza tukaishi wote hapa?
Inawezekana.
Najua mashabiki wengi sana mtakuwa mmefurahi baada ya kumuona Chado amemuonyesha upendo tena Najma kwa mara ya pili. Yaani kwa kile kitendo cha Chado kumkubalia Najma kwamba hiyo mimba basi ni ya kwangu na nitailea, ni kitendo kikubwa sana ambacho Chado amekifanya. Lakini kitendo hichi ambacho Chado amekifanya ni kwamba amekosea kwa asilimia kubwa sana. Mimi nitakusanua ni kwa nini nasema hivi, na Chado amejiingiza kwenye matatizo makubwa makubwa ambayo hata yeye sidhani kama anaweza akatoka katika mtego huu. Sasa ili kufahamu ni kitu gani ambacho kitamkuta Chado baada ya kukubali hiyo mimba ni ya kwake, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, na mimi nitakueleza ni kwa nini nakwambia kwamba Chado ameyakanyaga kukubali mimba hii ya Najma. Lakini pia naomba unisikilize mpaka mwisho, mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukujuza siku hii ya leo. Tunafahamu kwamba Chado bwana alikuwa anampenda sana Najma na alikuwa anatamani sana Najma aje kuwa mke wake. Sasa kama ambavyo nimekwisha kukwambia hapo awali kwamba Chado kukubali kwamba ile mimba ni ya kwake na kumpa ruhusa Najma kwamba hata akiulizwa na watu kwamba huo ujauzito ni wa nani aseme ni wa Chado, basi Chado amekosea na ameyakanyaga kwa kiwango kikubwa sana. Shimo ambalo amejichimbia sidhani kama atakwenda kutoka, kwa sababu ameingia miguu yote miwili kwenye shimo refu ambalo sidhani kama kuna mtu atakuja kumuokoa. Ninamaanisha nini? Maana yangu ni kwamba mimba ile tunafahamu kwamba ni mimba ya Zeni, si mimba ya Chado. Na Chado yeye kwa ajili ya mapenzi yake kwa Najma ameamua kumwambia Najma kwamba hata akiulizwa na yeyote kwamba mimba hiyo ni ya nani aseme ni ya kwake. Na tunakumbuka kule polisi ni kwamba Chado amepewa kifungo cha nje kiasi cha kwamba wanasubiri Najma aje ajifungue ili kusudi mtoto huyo apimwe DNA ili kusudi waweze kufahamu kama ni wa Chado au ni wa nani, na huyo muhusika wa mtoto huyo basi atahusika katika kifungo cha miaka 30 kwa kumpa ujauzito mwanafunzi. Kama yeye Chado ameshakubali na amempa ruhusa Najma ya kujitangaza kwamba ile mimba ni ya Chado, siku moja wakija kufika mahabusu au kwa namna moja au nyingine ikija kufahamika na taarifa zikafika polisi kwamba Chado amekubali ile mimba ni ya kwake, ina maana kwamba Chado atachukuliwa na kupelekwa mahakamani kabla hata mtoto hajazaliwa na kabla hajapimwa hizo DNA. Sasa wewe unadhani Najma atoka katika wakati gani baada ya Chado kwenda polisi kwa sababu ya yeye mwenyewe? Najma atafanya nini baada ya kuona kitu kama hicho? Lakini pia kwa upande wa Zeni sidhani kama atakubaliana kumpoteza mtoto wake hivi hivi kwa kusema hivi kwamba eti mtoto huyo basi ni mtoto wa Chado, na anafahamu kabisa kwamba ile siku alifumaniwa na Chado mle ndani, na Najma alimwambia kwamba mimi nina mwanaume wangu na nikijeba kweli akitukuta hapa basi atatupiga sisi sote. Lakini Zeni yeye alijikuta mwanaume na kuweza kufanya kile kitu ambacho alikifanya. Zeni hawezi kukubali kumpoteza mtoto wake, na Zeni ndiye atakayekuwa kikwazo kikubwa sana kuhakikisha kwamba Chado na Najma hawaishi kwa amani. Lakini ili huu uamuzi wa Chado kwamba Najma akubali lakini pia ajitangaze kwamba ile mimba ni ya kwake, basi uamuzi huu unakwenda kumweka Chado katika wakati mgumu, lakini pia unakwenda kumweka Chado katika maisha magumu sana. Lakini huku upande wa Mbuzi, yule mjomba wake na Zeni, ni kwamba anataka kufahamu kweli kwamba ile mimba ni ya Chado au ni ya Zeni. Na pale tunaona anamuuliza Najma kwamba je, hii mimba ni ya nani? Bila shaka hii mimba ni ya anko wangu Zeni. Na Najma anakwenda kukataa na kusema hapana, hii mimba sio ya Zeni, hii mimba ni ya Chado. Kwa hiyo ina maana ukweli wote ambao Mbuzi ataupata basi atampelekea mjomba wake Zeni kwamba ile mimba sio ya kwako, ile mimba ni ya Chado. Lakini pia huku Zeni atazidi kupambishwa moto, lakini pia atazidi kuambiwa na Swaumu kwamba ule ujauzito ni wako, sema tu wanakuchekecha ili kusudi wewe usiweze kufahamu kwamba ni ya kwako. Na yeye Zeni akikumbuka ni kweli alifanya hivyo, alifanya hicho kitendo na Najma, na Najma alimkatazia na kumwambia bwana, mimi siko katika siku salama, lakini yeye alifosi na mwisho wa siku akaweza kusababisha matatizo makubwa. Utafiti utaendelea kufanyika na Zeni atakuja kubaini kwamba yule mtoto ni wa kwake baada ya DNA kuja kupimwa na wakafahamu kwamba kweli yule mtoto ni mtoto wa Zeni. Sasa Chado muda huo wote yeye atakuwa yuko anatumikia kifungo cha maisha, kwa sababu tayari alikuwa ameshajiingiza katika shimo ambalo lilikuwa halimuhusu. Ni mara mia Chado angekataa na kuamua kwenda kuanza maisha yake na kumwacha Najma aendelee na maisha yake pamoja na Zeni, kulikoni kumng'ang'ania Najma hivi kama ambavyo maamuzi yake yamefanya. Mapenzi yake ambayo anayaonyesha kwa Najma Basi atakuja kumgharimu kwa kiwango kikubwa sana. Na tuendelee kuwa pamoja na movie hii ya Mission Impossible, endelea kuwa pamoja na sisi mpaka pale ambapo utakuja kuona kwamba Chado yanakuja kumkuta mambo ambayo ni makubwa ambayo leo hii nimekuja kukwambia hapa hivi. Lakini pia kama ulikuwa umesahau kusubscribe shabiki yetu, naomba onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni hapa niachie komenti yako, wewe unadhani ni kwamba Chado atafanya nini? Yaani ni kitu gani atakuja kukifanya baada ya kuja kudakwa na mapolisi na kupelekwa rumande kwa kosa la kwamba amempa mimba mwanafunzi wakati yeye sio mhusika hata kidogo. Lakini pia Najma atafanya nini baada ya kuja kuona kwamba Chado ameingia tena hatiani kwa ajili yake yeye mwenyewe kwa makosa ambayo Chado hata hajayafanya? Niachie komenti yako hapo chini, wewe una maoni gani kuhusiana na haya mambo ambayo nimekujuza siku hii ya leo. Kama ulikuwa hujasubscribe, tafadhali onyesha upendo wako tu kwa kubonyeza neno subscribe. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.